Habari, leo nataka nikuelekeze jinsi ya kutengeneza akaunti ya Ajira Portal full, yani kuanzia mwanzo mpaka mwisho kwa kutumia simu yako tu. Hakuna haja ya kwenda stationery, kila kitu utakifanya humu humu, scanning, kila kitu utakifanya humu humu. Kwa hiyo huna haja ya kwenda stationery kutoa 10,000 mpaka 15,000 kwa ajili ya kutengenezewa akaunti ya Ajira Portal na nyinginezo. Cha kufanya, bonyeza neno subscribe na bonyeza pia alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata notification mara tu tutakapo upload video mpya. Sasa tutaanza kutengeneza akaunti ya Ajira Portal kwa kutumia simu yetu tu hii hapa. Kwa hiyo tutaanza mwanzo mpaka mwisho. Kwa hiyo cha msingi fuatilia, ukichoka unaweza ukapause video ukaja ukaendelea baadaye. Cha kwanza kabisa, hakikisha kwanza una email ambayo ipo active. Yaani email ambayo unataka ufungulie sasa hivi, hakikisha ndio ambayo email ambayo unaitumia. Na hata kama hauitumii, lakini katika selection ya email unaiweka ili ukipata message zikitumwa kutoka kwenye Ajira Portal, website ya Ajira Portal, maana yake unaziona kwenye website yako. Kwa hiyo cha msingi fuatana nami mwanzo mpaka mwisho ili uweze kutengeneza akaunti yako kwa usahihi na kwa ufasaha mkubwa bila kukosea sehemu yoyote. Cha kufanya, utaenda kwenye browser ambayo unaitumia, inaweza ikawa ni Google Chrome au Google yenyewe, inaweza ikawa ni Firefox, inaweza ikawa ni Microsoft Edge au inaweza ikawa ni browser yoyote ambayo utakuwa unatumia. Lakini the best kwangu mimi ni Google Chrome. Kwa hiyo nitaenda kwenye Google Chrome kama hapo, nitabonyeza. Ukishaingia hapo utabonyeza sehemu ya search. Nitaandika kwa mfano, nitaandika kama Ajira Portal au Recruitment Portal, itakuja then kama hivyo hapo. Ikishakuja kama hivyo, then utabonyeza option namba 1 ambayo ni Ajira Portal, then utaklik hapa. Inafunguka, nasubiri ifunguke. Then ikishafunguka itakuletea panel kama hiyo hapo. Ikishafunguka kama hivyo, utaenda upande wa kulia juu, kuna vistari vinne ambavyo utabonyeza hivyo hapo. Ukishabonyeza itakuletea option mbali, kuna home, kuna vacancy, kuna login, kuna register na feedback. Lakini sisi ni mara yetu ya kwanza, hatujawahi kutengeneza account. Kwa hiyo tutaenda sehemu ya register ili tuweze kutengeneza account mpya. Then nita click register. Ukisha click register itakuletea sehemu ya kujaza email yako kwa sababu ni first time. Nitaingiza email yangu, kwa mfano ya kwangu mimi ni Bashiru Digital. This, hii hapa ni natumia kama mfano tu. Hii hapa ni email ambayo kwa ajili ya kufundishia tu hivi. Bashiru Digital. Then password yako utaingiza password ambayo unaitaka, ambayo utakuwa unaikumbuka. Itakuwa ni vizuri kama unatumia email sehemu mbalimbali kwenye website mbalimbali ukatumia hiyo ili usiweze kusahau. Kwa hiyo utabonyeza, nitaingiza password yangu, nita confirm password yako. Yes. Kwa hiyo ukishaingiza password yako then una click register. Wow, anasema registration successful. You have successfully registered with the recruitment portal. An email has been sent to you with instruction on how to activate your account. Please check your email and follow instructions in order to start using your account. Kwa hiyo kisha kuonesha hivi, maana yake email, kwa sababu huwezi ukaendelea kama huja activate. Ndio maana mara ya kwanza nikasema lazima uwe na email ambayo ipo active, wakutumia message kama hii hapa inakuja kwenye email yako. Kwa hiyo hapa inaonesha washatumia email. Kwa hiyo tunaenda kwenye Gmail ambayo unatumia Gmail, maana yake itakuwa nitumia message. Then utaenda kwenye Gmail kama hivi hapa, uta click Gmail. Sasa hapa unaweza ukawa una email nyingi, lakini unachagua ile ambayo nimeijaza na hakikisha inakuwa active. Kwa hiyo kwa mfano sasa hivi email ambayo ipo active ni hii ya kwanza, sio hiyo ambayo nimeijaza. Kwa hiyo email ambayo nimetumia ni Bashiru Digital ndio email ambayo nimetumia. Kwa hiyo ninahakikisha ipo active. Then na click hiyo Bashir Digital. Then ukisha click Bashir Digital nitaona kwa mfano kuna hapa message kutoka Ajira Portal. Maanake hii ndio email ambayo imetumwa, ndio inatakiwa ni confirm. Kwa mfano kama ukija hapa huioni, unaweza ukaclick hapa vidoti vitatu, unaweza ukarefresh au kama kuna update unaweza ukaibonyeza kama utaikuta. Lakini immediately kama email yako ipo active, ukishaituma kule, ukija hapa utaikuta. Kwa hiyo niambie ni activate account yangu. Kwa hiyo please activate for account for bashirudigital@gmail.com. Kwa hiyo hii ndio email ambayo nimesajilia. Kwa hiyo nitakiwa ni activate ili niweze kulogin. Then nabonyeza activate. Yes, nabonyeza okay. Wow, kwa hiyo ananiambia account activated. Maana yake mpaka sasa hivi tayari na account ya Ajira Portal. Kwa hiyo email tayari ishatumika, maana yake siwezi nikaitumia tena, maana yake hii email yangu ishatumika. Kwa hiyo then inaniletea panel ya ku login. Then naingiza tena kama ni username, lakini username natumia email yangu ambayo ni Bashiru Digital, sawa. Naingiza na password ambayo nimeichagua mwenyewe, then nabonyeza login. Wow, tayari nishaingia tayari. Hii ndio akaunti yangu ya Ajira Portal. Ukiingia immediately utakuta kwamba profile completeness inakuwa inaweza ikawa 67, inaweza ikawa 61, unaweza kuikuta, lakini hii hapa ni just kama dummy tu. Kwa hiyo hamna chochote kwenye akaunti yangu. Kwa hiyo cha kufanya ili uendelee, unabonyeza upande wa kushoto juu kuna vistari vitatu, unavibonyeza hivyo, unabonyeza start. Then utaona sehemu hapa kuna kaa ni profile picture yangu, unaweza ukaweka passport size ukaiweka hapo. Kuna sehemu ya personal details, kuna academic qualification, kuna professional qualification, kuna language proficiency, kuna working experience. Kwa hiyo tutavifanya vyote hivi hapa kimoja baada ya kingine. Cha kwanza kabisa utaingia kwenye personal details, kuweka details zako ambazo utakiwa uzijaze personal details. Then tuta click hapa. Ukiklik hapo mara moja inakuletea pop up ya kuingiza namba yako ya NIDA, kwa sababu details zile details za kwako au personal detail wanazozitaka wanataka zile kutoka NIDA. Kwa hiyo cha kufanya utakopi au utaandika NIDA yako iendane na hii hapa format ambayo wameiweka. Kwa hiyo huweki zile dash ambazo wameweka. Kwa hiyo utaingiza NIDA yako hapa. Ukishaingiza NIDA yako hapa, then uta click send. Ukiklik send, watakuletea maswali ambayo unatakiwa uconfirm kwamba hiyo NIDA ni namba ya NIDA ni ya kwako, kwa sababu inaweza ikawa ni mtu anatumia NIDA yako. Kwa hiyo lazima aconfirm. Miongoni baadhi ya maswali ambayo ni common anauliza, unaweza kuuliza kwamba jina la mama la mwisho, sana sana wanapendelea la mama, anaweza kuuliza kati au shule ya msingi uliyosomea, mwaka uliohitimu, sehemu uliojiandikisha. Kwa hiyo ni maswali, baadhi ya maswali yanaweza kukuuliza. Kwa ukishaingiza hapa itakuletea, then ukisha click watakuletea sehemu ya kujaza tena personal details. Sawa. Kwa hiyo sehemu kama hii hapa, kwa sababu kwa mimi nishajaza tayari namba za NIDA. Kwa hiyo hata kama nikiweka sasa hivi nitaambiwa NIDA exist. Kwa hiyo sehemu hii hapa tutaiacha, kwa sababu sehemu hii hapa inachukua, ukiingiza namba ya NIDA kama namba ya NIDA inachukua 17%, na ukijaza zile personal detail, kwa mfano utajaza mkoa, yani zile physical address ambayo unaishi sasa hivi, pengine labda naishi Morogoro afu na wilaya, ukiziweka zile zinachukua 2%. Kwa zile taarifa ambazo unaziingiza za NIDA zinazochukuliwa kutoka NIDA zikibe updated hapa zinachukua 17%, na ukijaza na zile personal detail au physical address sehemu ambayo unapatikana kwa sasa hivi zinachukua zote 19%. Kwa hiyo 19% inatumika yote kwenye personal details. Ukishamaliza hapo utaenda sehemu ya academic qualification. Academic qualification, tukiklik hapa kwenye academic qualification, hapa utajaza professional. Kwa hiyo sehemu ambayo ni muhimu na haitakiwi ukosee ni kwenye Academic qualification. Kwa hiyo hakikisha qualification unayoijaza ni ya kwako na si nyingineyo, kwa sababu watu wengi wanakosea hapa, na ukishakosea hapa kuingiza hasa kwenye education level, maana yake huwezi ukabadilisha. Hata kama utabadilisha, lakini ukibadilisha kinaongezeka, inaongezeka, yani inaongeza sehemu nyingine. Kwa mfano kama ni diploma nini, ukitaka ufute labda uondoe iwe labda ni advanced diploma, maana yake inaongezeka ila haifutiki. Kwa hiyo sehemu ambayo ni muhimu na ni very sensitive ambayo inatakiwa uwe makini katika kuijaza ni kwenye academic qualification. Kwa hiyo kwa sababu sisi hapa tunafanya ni trial tu, ni kwa ajili ya kujifunza, kwa ajili ya kufundishia, tutaenda kwenye education level. Education level sasa ukifungua hapa inakuonyesha, inaweza ikawa wewe ni PhD, kuna master, kuna degree, kuna postgraduate diploma, advanced diploma. Na wengi wanakosea hapa. Mtu anasema kwa mfano, mtu anasema mimi nimesoma UDOM kwa sababu ametoka advanced akaenda kusoma UDOM, anasema mimi ni advanced diploma. Hapana, utakuwa unakosea. Kwa hiyo kama ni diploma, wewe unakuja hapa diploma stroke FTC. Sawa. Kwa hiyo utakuwa unajaza kama hii hapa. Kwa hiyo kama ni diploma, wewe hakikisha unajaza hiyo hapo. Ukijaza nyingine unaweza ukakosea. Lakini kuna kwa mfano unaweza ukajaza kama hii hapa, tukiweka hii hapa. Then country unaweza ukaweka. Then institute unaweza ukaweka chuo chako. Kwa mfano unaweza ukaangalia chuo chako kwenye list hapa. Uta scroll, uta scroll. Kama hukioni chuo chako hapa, kama hukioni chuo utakuja mpaka mwisho kabisa huku, utabonyeza others. Others watakuletea panel ya kujaza specific chuo specific. Kwa mfano labda ni Kamu College au chuo gani chochote. Kwa hiyo kama hakipo kwenye listi, maana yake nitakiandika manually. Kwa mfano hiki hapa Mbalizi Institute of Health Science. Let's say nimejaza hiko hapo. Sawa. Kwa hiyo mimi ni diploma. Then utaenda kwenye kule attach your certificate. Uta click hapa. Ukiklik hapa uta attach cheti. Itakuwa kwenye mafaili uta attach cheti chako. Kwa mfano kama ni cha chuo, kama ni cha degree utakiattach. Kwa mfano labda cheti changu ni kama hiki hapa. Tap kisha hapa. Na cheti kama kinazidi MB 2 hakiwezi kika upload. Kwa hiyo hakikisha cheti chako kina MB 2. Kwa mfano ili nikuelekeze, inaweza ikawa umescan lakini ukakuta labda cheti chako au dokumenti yako ina MB zaidi ya 2. Kwa hiyo hakitaki. Unaweza ukaja hapa, ukaja Google, then ukaandika resize PDF, uta click hiyo hapo. Sawa. Then resize PDF utakuja hii hapa. No. Let us ngoja tuandike hivi resize to 1 MB. Sawa. Resize to 1 MB. Maana yake nataka iwe MB moja, isizidi MB 2. Kwa hiyo kwa mfano kuna hii hapa website inaitwa Big PDF, hii ni nzuri, Big PDF. Kwa hiyo hii ni nzuri kama inaweza ikawa hata kama document yako ina MB zaidi ya 50, lakini inaweza ikabadilishwa chini ya MB 1. Kwa hiyo haiwezi kazidi hapo. Then nita click hapo. Nikisha click nita select file ambalo nataka ni convert. Kama nina MB nyingi nataka ni convert ziwe chache. Nita select file, nita select, then nitaenda kwenye mafaili yangu kama hivi hapa. Nitachagua faili. Let's say faili langu lilikuwa ni hili hapa. Nita click. Yes. Bahati mbaya faili langu sio kubwa. Then nita click, no, limekataa kwa sababu sio kubwa. Kwa hiyo utafanya kama hivyo, kama faili yako ni kubwa utaingia kwenye Big PDF atakuconvertia hata kama nani yako ni kubwa. Nafikiri hapo utakuwa umenielewa. Yes. Then turudi Tena Ajira Portal, tunarudi pale pale, bado tupo sign in, tunabonyeza upande wa kushoto. Haya, tunaendelea kwenye academic qualification. Nafikiri ushaelewa jinsi ya kubadilisha. Kama PDF ni kubwa, PDF yako ni kubwa, utaipunguza hapo. Then kama nilivyokuambia hapo, unahakikisha unaweka kama ni diploma, unaweka diploma FTC na click hapo. Then utaenda kwenye institute, kama chuo chako kiko wapi hapo. Let's say mimi chuo changu ni hiki hapa, labda Mkwawa. Choose PDF file. Kwa mfano hapa nina attach certificate, cheti changu hapa, nakuja na kiattach na kichagua cheti ambacho nataka kukiupload na nabonyeza hapo. Then attach your transcript, unaweka transcript yako pia MB zidi 2, nitaklik hapo, nitakuja huku nitachagua transcript yangu, let's say ni kama hii hapa, na click hapo. Program utaangalia, kwa mfano wewe inaweza ikawa umesoma labda agricultural general au umesoma mambo ya afya. Kwa mfano nitakuja kama ni agriculture nitakuja hapa. Kwa mfano mimi labda nimesoma mambo ya afya au umesoma ualimu. Kama umesoma ualimu utabonyeza education and training. Kama nimesoma mambo ya afya nitabonyeza healthcare and pharmaceutical. Kwa hiyo utaangalia wewe mwenyewe unaangukia katika kategori gani. Maana yake hata kama ni ajira kwa mfano imetangazwa na inakuhusu, ukiingia kwenye kategori yako kama inakuruhusu kuomba una click tu bila shida yoyote. Kwa hiyo kwa mfano mimi ni healthcare and pharmaceutical na click hapo. Then program name, naangalia program name. Mimi ni diploma, labda mimi ni diploma in clinical medicine, una click hapo. Then hapo from mwaka ambao umeanza chuo mwaka gani, labda 2010 mkamaliza 2015. Let's say GPA, let's say mimi nimepata GPA ya ngapi? Ya labda ya 4 kati ya ngapi? Kati ya 5. Sawa. Then hapo uta save, tuna save. Sawa, hii hapa ni cheti cha chuo iko. Then kama umeenda advance, kwa mfano kama una cheti cha advance uta click hapa, then utabonyeza hapa advanced level, advanced level uta click hapo, then utaingiza shule yako hapa, kama umesoma shule gani ya sekondari, uta attach, utabonyeza choose file, uta click hapa, uta upload file lako. Then pia utaandika mwaka, kwa mfano mwaka ambao umesoma, kwa mfano kama miaka miwili, 2017 mpaka 2018, utaingiza hapo, utaingiza index namba yako. Kama wewe umetumia division, utaingiza division yako, afu utakuja division ya ngapi, labda ya 2, 2 ya ngapi, let's say ya 18, utachagua 18 hapa. Sawa. Kama wewe ni merits unakuja hapa. Kwa mfano watu ambao wamehitimu mwaka 2014 wanatumia merits. Kwa hiyo una click hapo, unachagua wewe umepata distinction ambayo ni kama A, kuna merits, kuna credit, afu na pass. Kwa hiyo utachagua ya kwako ambao unaangukia katika category yako. Then utasave. Ukisha save unakuja kwa mfano hivi vyeti vyote, kwa mfano una cha chuo, una cha PhD, una cha nini, vyote vinachukua 5% tu. Lakini cheti ambacho ni cha muhimu zaidi, hapo ni cha muhimu ambacho kinachukua 40% nzima ni cheti cha form 4. Kwa hiyo utakuja hapa, utaselect tena, utakuja ordinary level ambayo ni CSE, utaklik hapo, utachagua shule ambayo umesoma kama kawaida, utaingiza mwaka ambao umeanza, kwa mfano labda 2010 mpaka 2013. Index number utaiandika hapo, kama umetumia division, kama ni distinction utaiweka hapo, then utasave automatically. Ukishaweka tu cheti cha form 4 lazima itaongezeka 40% katika kule kwenye completeness. Kama utakuja hapa ukabonyeza hapa kwenye dashboard, Utakuja itakuwa ishaongezeka asilimia 40. Zile 19 ongeza zile tano za cheti cha chuo, advance, hata kama una PhD, ukivijumlisha vyote automatically itakuwa asilimia 40 inaongezeka. Kwa hiyo utakuwa zaidi kwenye asilimia 60 na kitu itakuwa ishaongezeka. Ukishamaliza sehemu hiyo hapo, utakuja kwenye professional qualification. Kwa mfano wewe kwenye professional qualification yako wewe ni kama nani? Sana sana hapa tunaweka zile registration za leseni, maana yake una be registered ili kufanya kazi. Kwa mfano watu ambao wamesoma medical laboratory, kuna zile leseni ambazo zimetoka kutoka HLPC, kuna wale ambao kuna CO ambao kuna ile Tanganyika Medical kuna ile council ambayo ya watu wa ma CO, kuna council, kuna Pharmacy Council ambao wana chama chao pia ambao wanapewa leseni. Kwa uta click hapo, ukisha click utabonyeza alama ya plus hapo. Ukishabonyeza alama ya plus unakuja country, utachagua nchi, nchi ni Tanzania. Chuo chako, chuo sasa hapa hatumaanishi chuo. Kwa mfano kama wewe ni medical laboratory unasimamiwa na chama hiki ambayo ni Health Laboratory Practitioner Councils, hiki chama ambayo ni HLPC. Kama wewe ni kama ni CO wanaangukia kwenye Medical Council of Tanganyika, Medical Council of Tanganyika kwa CO na MD ndio wanaangukia hapa. Lakini pia kuna watu wa law of school waliosoma sheria watakuwa wanaangukia. Kwa hiyo hiyo ndio course. Let's say mimi naangukia hapa, nimesoma CO, naangukia hapo. Course utaangalia kwa mfano hiyo kile cheti chako cha usajili kimeandikwaje? Sawa. Kwa mfano utakuta kimeandikwa, kwa mfano kama mimi ni CO, sawa, kitakuwa kimeandikwa Certificate of Registration as a Medical Practitioner. Hiki hapo kimeandikwa, nita click hapo. Then year, kwa mfano year, kwa mfano utaandika tu ule mwaka ambao umeanza chuo na kumaliza, unaweza ukaujaza labda 2016 mpaka elfu mbili na ngapi, let's say na 19, utaandika hapo, then utabonyeza hapo, utaweka attachment. Bila kuweka attachment haiwezi save, then utasave. Hapa pia kuna asilimia 3. Ukishaweka utaenda sehemu nyingine ambayo ni language proficiency, utaweka kwa mfano lugha ambazo unazifahamu. Kwa mfano kama unafahamu labda lugha ya Kiswahili, inaweza ikawa lugha ya English language, kama ni very good, vizuri sana unaifahamu, utatiki hizo hapo, then utasave. Utabonyeza tena, utachagua hapa Kiswahili, utasave. Kama kuna lugha nyingine utaklik hapa, utabonyeza others, then manual utaiweka. Kwa mfano nafahamu Arabic, then hata hii ni vizuri sana. Utachagua mwenyewe kutoka kama inaweza ikawa ni good au ni fair, unaifahamu kidogo, then utasave. Kwa hiyo almost nafahamu lugha tatu. Kama una nyingine unaweza ukaziadd. Ukishatoka hapo utaenda sehemu ya working experience, zile sehemu ambazo ushawahi kufanya kazi. Kwa mfano kama ushawahi kufanya kazi pengine labda hospitalini, utajaza institute yake, job type ulikuwa kufanya kama nani, pengine zikawa ni kama volunteer, supervisor name, mtu ambaye anaweza alikuwa anakusimamia, namba yake ya simu, sawa, supervisors address, sehemu ambayo ulikuwa unafanyia kazi, zile responsibility ambazo ulikuwa unazifanya. Kwa mfano kama ni labda ni medical lab, unaweza ukawa labda unafanya collection ya sample, unafanya analysis, unafanya reporting, utaandika tarehe, sawa. Kama hiyo ndio working experience yako mpaka sasa ndio unafanya, utabonyeza kwa mfano is this your current date? Yes, utasema ni yes. Ukishasema yes, maana yake itakuwa hakuna end date, then utasave. Hii pia inachukua kama asilimia 3. Ukishatoka hapo kwenye working experience, utakuja kwenye training and workshop. Maana yake inaweza ikawa umeenda training zozote. Kwa mfano inaweza ikawa ni mtu labda umesoma medical lab, lakini umeenda kwenye malaria training, umeenda kwenye HIV training, unaweza ukaklik hapo ukaingiza zile training zako ulizoenda. Ya kwanza training name ni training yako inaitwa. Inaweza ikawa kama huna, kama ni fresh, unaweza ukajaza zile sehemu ambazo umeenda field. Maana yake kama training name, maana yake ni field practice, institute ulienda, utaijaza hapo.
Utajaza na tarehe ya kuanzia na ya kumalizia, utaziweka hapo. Nafikiri inaeleweka. Then ukishatoka hapo utaenda kwenye nini? Computer literacy. Maana yake je, una ujuzi wa kompyuta? Utaklik alama ya plus, utaenda kwa mfano ya kwanza computer skills, ya kwanza anakuta Microsoft Excel. Kama Excel upo vizuri, inaweza ikawa upo fair kidogo, unajua vizuri, lakini upo vizuri zaidi, umeimaster. Kama una certificate ya kompyuta unaweza ukabonyeza hapa ukaiattach. Kwa mfano kama hivi hapa, nipo vizuri. Then una click tena. Watu wengi wanasahau, wakisha click mara moja anaacha. Unakuja hapo una select Microsoft PowerPoint, yes, nipo vizuri vizuri sana, na click save, yes. Then kilichobaki unakuja una select Microsoft Word, yes, nipo vizuri sana, na click save. Ukishamaliza hapo, tunaenda kwenye sehemu ya referees. Uta click referees. Referees ili uweze kupewa mark. Ukiweka mmoja utaona habadiliki popote. Kwa hiyo uweke kuanzia wawili ndio utaona inachukua kama percentage ya 6% kwenye sehemu yote ya Ajira Portal. Kwa hiyo cha msingi hapa uta click plus hapa, utamuingiza referee name yake, sehemu ambayo alipo kwenye organization anayofanya kazi, inaweza ikawa telephone number yake, title yake yeye ni kama nani, ni lawyer, ni medical doctor, nani, email yake, utaweka address yake, utasave. The same, ukishamsave utakuja utabonyeza alama plus tena, utamuingiza mwingine. Sehemu nyingine ni ya attachment. Attachment hapa inachukua 1% tu. Kwa hiyo hapa ni 1% tu. Kwa hiyo utakuja hapa, cha kwanza kama una cheti cha kuzaliwa utaklik hapa, utabonyeza choose file, utaupload file yako ambayo unataka uiweke. Then utarudi tena, utaklik tena alama plus, utachoose yes, curriculum vitae na CV, utaklik yes, utaupload file, utaliweka. Then inaweza ikawa una kitu kingine, kwa mfano kuna kwa mfano recommendation letter unayo, unaweza ukaiweka hapo, utaklik, utaiweka recommendation letter yako hapa. Then kingine ukishamaliza hapo, maana yake itakuwa ushamaliza. Lazima kama umemaliza vitu vyote hivi hapo, ukishakuja hapo, lazima akaunti yako isome 80% kama umekamilisha wote. Ukishakuja declaration, maana yake una declare kama kusign. Kwa mfano declaration nasema I declare that the information provided is complete and correct to the best of my knowledge. I understood that any false information supplied could lead my application being disqualified, my discharge if I'm appointed. Kwa hiyo utatik hapa. Ukishatik hapa utabonyeza declare, maana yake usha sign automatically zitaongezeka 10%. Kama kule ulikuwa na 80%, maana yake itakuwa 100% completeness ukija hapo. Kwa hiyo mimi siwezi nikadeclare kwa sababu hii hapa sio, ni kwa ajili ya kujifunzia tu, kwa hiyo siwezi nikadeclare. Kwa hiyo cha kufanya utafanya kama hivyo, then utarudi huku. Kisha kurudi huku inaweza ikawa imebaki kwenye profile picture. Jinsi ya kuupload profile picture, wengi pia wanafeli hapa. Kwa mfano mtu anaweka image ambayo ni inaweza ikawa ni kubwa, inakataa, ukiweka inakataa. Lakini kwa mfano kama hivi hapa, ukitaka uupload unabonyeza tu hapa, unakuja kwenye mafaili yako hapa, unakuja huku, let's say ngoja nitumie hii hapa. Yes, inakaa sawa. Kwa hiyo let's say kama labda picha yako ina size kubwa, ukiupload haitaki, utakuja Google kama vile nilikuwa, utakuja hivi, utasema utaandika resize image, na resize image, unakuja hapa na click resize, utabonyeza hii ya kwanza hapa, yes, uta select file, na select image. Kwa mfano let's say kama ni ile hapa ilikuwa imekataa, utakuja hapo utaiselect, Okay, hii haitufai. Ngoja tuchague nani nyingine, resize image. Ngoja tuchague nyingine. Okay, tuchukue hii hapa ambayo imeandikwa reduce images ambayo ni www.reduceimage.com. Hii ndio nzuri, ndio the best. Utachukua hii hapo, nitakuonyesha kwa sababu kwa nini ni the best. Select image. Utakuja hapa tuta select image yetu kama hii hapa. Yes. Sasa hapa wametuwekea kwenye percentage, lakini Ajira Portal unahitaji pixel either iwe chini au iwe 300 kwa 300 pixel. Kwa hiyo width na height ziwe 300 kwa 300 au ziwe chini ya hapo. Kwa hiyo cha kufanya ukija hapa utaselect percentage, utachagua pixel. Kwa mfano hapa hii hapa ndio maana tumeupload mara ya kwanza ikakubali. Kwa hiyo unaweza kukuta hapa ni ya 700, 500, utaklik hapa, utabonyeza kama unataka iwe 300, utabonyeza. Kwa mfano hapa tunataka iwe kubwa, utaikuza. Au lakini sasa mara nyingi tunapunguza. Utaklik, ukisha click hapo then una resize. Ukisha resize inakuletea panel ya kudownload, utadownload image yako. Kwa hiyo ukisha download tayari ipo kwenye download. Kwa hiyo utarudi kwenye account yako. Utarudi kwenye account yetu. Kwa hiyo turudi. Yes, ni hapa. Yes, kwa hiyo ukija hapa uta resize, utachagua, utachukua ile uliyobadilisha, utaiupload, utaiweka hapa. Kwa hiyo mpaka hapo tutakuwa tushakamilisha akaunti yetu ya Ajira Portal. Kilichobaki sasa ni kutuma maombi. Kutuma maombi unafanyaje? Kutuma maombi ili kuangalia kwanza kama kuna nafasi zote za kazi ambazo unaweza. Utakuja huku, utakuja hapa upande wa kulia hapa, sawa, utaenda kwenye vacancy. Ukuja kwenye vacancy utakuta kama kuna professional mbalimbali, utakuta kama kuna yoyote ambayo unaendana nayo au una qualify. Kama una qualify unabonyeza labda apply. Ukishabonyeza apply, kutokana na vitu ulivyoweka watakuwekea kwamba kwa mfano kama mimi hii account haijakamilika, kwa hiyo utaona lazima inaniletea hii warning, lakini una click kama hivyo hapo. Kama umetuma maombi lakini unataka uangalie progress yake, kama umechaguliwa au hujachaguliwa, unakuja hapo unabonyeza kwenye my application, utaziona hapa application status, job title, date of application na barua yako, vyote utavikuta hapo. Kwa hiyo hiyo ndio jinsi ya kufanya au ya kutengeneza akaunti ya Ajira Portal kwa kutumia simu yako tu. Usiende kutoa hela zako stationery, tumia hiyo hiyo MB zako za 500 kutengeneza akaunti yako. Lakini kingine na ambacho nitakuelekeza cha mwisho, inaweza ikawa pengine labda huja scan dokumenti zako hazipo kwenye PDF, lakini unataka kwanza uziconvert kwenye PDF kwa sababu zile dokumenti zote ambazo unatakiwa uziupload inatakiwa ziwe katika mfumo wa PDF. Kwa hiyo inaweza kuwa ni image, unaweza ukazipiga picha na simu yako zionekane zinasomeka, then utafanya hivi. Ukishazipiga utakuja Google vile vile utasema convert image, sawa, image to PDF, uta click hiyo hapo, then utabonyeza hii hapa convert JPG to PDF, uta click hii hapa ambapo ni I love PDF hao, uta click select, then utaenda kuchagua picha. Mfano nitakuja nitachagua ile ile hii hapa, ipo kwenye mfumo wa picha, lakini nitaka iwe PDF, nita click hapo. Wow. Then nita download PDF yangu tayari. Kwa hiyo hapa nisha download PDF. Kwa hiyo utakuta ile image au picha ambayo nilikuwa nayo sasa hivi ipo kwenye PDF. Kwa hiyo unaweza ukapiga picha zako ukazicrop vizuri afu ukazibadilisha kwenye PDF, kama ni cheti cha chuo, transcript, ukazibadilisha kwenye kwenye PDF. Lakini kingine inaweza ikawa ile labda CV yako au barua yako ipo kwenye mfumo wa nini? Kwa mfumo wa Microsoft Word. Pia ninataka niibadilishe hiyo kwenye PDF. Then utakuja Google tena, utaandika convert Word to PDF, uta click hapo, utaingia I love PDF tena. Yes, uta click select, uta select Word document yoyote. Kwa mfano kama nitaingia hapa, nafikiri lazima nizikute. Let's say nachukua, let's say hii hapa, nachukua hii hapa kwa mfano CV Grace, na select then na convert. Wow, then na download PDF yangu. Wow, tayari. Kwa hiyo ile ilikuwa ni Microsoft Word imeweka kwenye PDF. Kwa hiyo hata CV huwezi ukaweka Word. Kwa hiyo sasa hivi hapa imebadilika, ipo kwenye Word. Kwa hiyo hiyo ndio namna ya kubadilisha document mbalimbali na kutengeneza account ya Ajira Portal. Kwa hiyo naamini utatengeneza account yako ya Ajira Portal mwenyewe, utafanya conversion ya document zako zote mwenyewe bila kwenda stationery, bila kufanya nini, na account nyingine unaweza ukatengeneza kwa kutumia tools hii. Kama video hii hapa imekupa faida, imekunufaisha, imekuelimisha mengi, tafadhali nakuomba usisahau kusubscribe, kubonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kabisa kupata notification pindi tu tutakapo upload video nyingine. Asante, naendelea kufurahia na Bashiru Digital. Asante.